My name is Sammy Gitau, and I'm the director in the Community Resource Center. Community Resource Center is a safe space where community can come, deliberate on issues
Haya, bursary Sunday kwa kiwanja hapo kwa taa, hapo kwa taa hapo tuliambiwa mapema, wale kwa kwanza saa ngapi?
to do with development, what is affecting them, find solutions. It's a space where we say, let's try or start anything small, and if it works, then we can take it to the community and do it in a bigger way.
Saa 2 asubuhi, bursary zote watakuwa hapo. Hata sisi kuna representative wetu hapo hivi atakuwa hapo, tutaona Kariuki.
In another way, in another word, it has earned its name. The way the community relate to it is it's an open university.
Kariuki ni yetu hapa, si sisi wakati alikuwa anapeana mlango pamoja na Junior, tulikuwa huko, alitupigia simu tukakuja tukaona.
Today, whatever is happening at the Resource Center is we have a Sauti Yetu Forum, an open community discussion where the community can come, face those who are in leadership, share with them,
All these things imewekwa wazi. Wakati tulikuwa na NJB issue ama wakati walikuwa anatafuta kura, tulihoda central huko MCK, Kwanza walikuja au watu walikuwa hapa wengine,
air their grievances, ask questions that need clarification, as well as give suggestions on what needs to happen.
nani Mariam, kiwa wengine hata Mariam, nikwambie wakuje, nyinyi kama wananchi muulize swali.
It's a unique forum and a forum that I truly believe should continue happening because in a way, it's bringing the community together.
Hakuna haja tulalamike huku chini huku ndani, waweke waulize swali ni hao. So Vincent na Pauline, tafadhali mtapokea namba yangu ama mwasiliane na nini na Genius, kama inawezekana we hold that forum.
It doesn't matter whether one comes from one party or the other. That does not mean that at times people won't get carried, become emotional, and talk about maybe their political needs or their want and need to protect maybe lazy leaders or people who are not doing whatever they need to do.
Genius ataput for mobilization and then try to conduct in August. Sawa? Haya, asanteni.
But I have to commend the moderators because they've been very balanced in the way they've ensured that the limited time that was given was well distributed to all participants.
Tuendelea Ningependa kurecognize chairman wetu wa ofisi ya Mwananchi Community Mwananchi. Yeah.
I have to say, this being the first, it will open doors for many such kind of activities, such kind of discussions.
Watu wa hospital, habari yenu? Naitwa Benson Kabani, nafurahia Bwana. I'm happy kwa hii mkutano that we organize na kujadili mambo ya community.
And even though the Resource Center is not a political space, we cannot shy away from development issues because there's a very thin line between development and politics.
Hii ndio maendeleo ambayo tunataka. Watu wanaongea, tunaongea kwa pamoja, tunakubaliana, tunakataa kukubaliana, tunafanya hivi ama tunakataa kufanya kwa maendeleo ya wadi yetu.
It's a balance that we have to keep. We have to know when not to cross the line, when to say yes and when to say no.
Something I know, two cannot work together unless they agree.
So once again, it's a thumbs up for Sauti Yetu, it's a thumbs up for organizers, and it's a thumbs up for the community because Mathare being a community that the media and even many international organizations or even our government would rather say it's a place, it's a no-go zone or it's a crime-ridden area.
Watu wawili hawezi tembea pamoja mpaka wakubaliane, na hii ni mwendo ya makubaliano, na kwa makubaliano lazima kuwe na makelele, lazima kuwe na debate, dialogue, mabishano. Kwa hivyo hiyo mambo yote tunaitarajia, na bado mwambie watu wa hospital, change is coming. Mnanisikia? Mabadiliko inakuja.
Mathare is, this kind of forum goes to prove no, these are sober, upright people who know what they want.
Kama uko tayari utabebwa na tsunami, utawekwa kando, wale wako safe wabaki kwa island. Kwa hivyo watu wajipange kwa mabadiliko, sababu mabadiliko imeanza hapa, vile tumeanza kuongea na tupitie yale, tutaweza kutembea kwa pamoja na kuhakikisha hiyo hospital ward yetu imekuwa mzuri.
The only difference is that they live in poor environments. There is a lot of unknowns, and sometimes even though development might come that will help a lot of people, if they do not know exactly what is happening, if they feel left out, it will take time before it can be appreciated.
Itakuwa kama ward nyingine iko mambo ile iko na shida sana. Tunataka hii ward yetu iwe mzuri, na tukitaka iwe mzuri tueleane sana sana watu wa Kosovo na Fondi, sababu ni kama tumeshaweka mipaka tayari na inaonekana mipaka iko sababu ya mambo ile maendeleo penye inaenda, hiyo mipaka tunakuja kuifagia yote.
But I have to also to point something positive, like the lighting. We've seen the lighting that has, we never used to have, lights within the slums. Now we have them still outside the slums, but they're serving the slums properly.
Sisi kama Genius tunataka maendeleo wapi?
So there is a touch of development, but as that touch of development comes, there are so many questions that are not answered because Mathare is now, or Hospital ward does not live in a vacuum.
Hospital. Hatutaki mipaka sijui kule ni Kosovo, kule ni Fondi, huyu ni wa huku, huyu ni wa huku. Tunataka sisi wote tukae kwa pamoja kwa maendeleo, na nimeshukuru nyinyi wote mmekuja. Mungu awabariki. Na hiyo siku ingine tu tumeamka mkama, tungependa maendeleo, sababu hii maendeleo naiona mimi niko na maono ya Kosovo ikiendelea, Fondi ikiendelea, Nento na huku Depot.
We have to check what are other wards doing, what are other constituencies doing, and if we compare ourselves with others, then I think there are more questions than answers.